Mheshimiwa Rais akifuatiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais mstaafu
Na viongozi wengine wastaafu tunakaribisha.
akifuatiwa na Mheshimiwa Waziri, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na Mheshimiwa Waziri ambao wapo nyuma ambao wamewakilisha na manaibu waziri ambao wapo hapa pia, tutawakaribisha kufanya hivyo pia.
Yes.
Mheshimiwa Rais tayari ameshatoa heshima za mwisho na nadhani anaagana na familia ya Ruge Mutahaba na anaagana na Mbaki pale mdogo wake Ruge Mutahaba, Profesa Mutahaba baba mzazi, anaagana na mama Christina pia Mutahaba, mama mzazi wa Ruge Mutahaba, pamoja na wadogo zake Ruge wamekaa karibu na mama yao pale. Wote hawa anaagana nao. Alafu tena baada ya hapo nadhani utafuatia utaratibu, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia atapita kutoa heshima zake za mwisho na viongozi wengine. Nadhani yuko pia, yes, Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4.
Mheshimiwa Rais mstaafu pamoja na Mama Salma Kikwete,
Wote hawa watafanya utaratibu huo mara tu baada ya rais kumaliza utaratibu huu.
mbunge,
Kuna video maalum ambayo inaelezea wasifu wa Ruge, utakuja kuiona pia tukipata nafasi baadaye kidogo. Lakini kwa sasa kama ndio kwanza umejiunga nasi, unaitazama TV yako kutokea viwanja vya Karimjee hapa Dar es Salaam, ambako tuko kwa ajili ya shughuli maalum ya kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba ambaye amefariki tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri
Anakwenda kuzikwa kijijini kwao siku ya Jumatatu.
na manaibu waziri tafadhali. Kiongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe, waziri ambaye amekuwa karibu na Ruge katika utendaji wa siku kwa siku katika sekta ya habari.
Bado rais anaagana na watu mbalimbali ambao wako ndani hapa. Aha, ya tayari pia kumbe rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete naye pia alishatoa heshima zake za mwisho, naye vile vile anaiaga familia na watu wa karibu waliokuwa karibu na familia tayari kwa ajili ya kuondoka.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi pia, Mheshimiwa Bashiru, tafadhali sana.
Lakini wakati huo huo viongozi mbalimbali wanaendelea kulifanya zoezi hili. Namuona Profesa Mahiga kama sikosei. Yes, Augustine Mahiga, waziri mwenye dhamana ya masuala ya nje ya kimataifa, naye vile vile ameaga, ametoa heshima zake za mwisho. Waziri Mwakyembe tayari vile vile na viongozi wengine wengi sasa wanafuatia, na nadhani mara tu baada ya viongozi, namuona Mheshimiwa Angela Kairuki pia. Aha, wote hawa namuona Mheshimiwa Lukuvi, macho yangu sio mazuri sana. Mheshimiwa Lukuvi namuona pia naye anaagana na familia pamoja na watu waliokuwa karibu na familia pale mara baada ya zoezi hili la kuaga. Namuona Mheshimiwa Ummy Mwalimu naye vile vile. Namuona Mheshimiwa Makamba kwa nyuma. Wote hawa wamekuja kwa ajili ya shughuli hii ya kumwaga rafiki yao, na hawa wote Harris wamefanya kazi kwa karibu sana na Ruge Mutahaba. Ulimsikia Mwachi wakati anazungumza, alizungumzia neno kuna wakati familia ilikuwa kama inaona haimfaidi Ruge.
Baada ya viongozi kuwa wametoa salamu zao za heshima, ratiba inaendelea.
Yeah, nimesikia ile ni kwa sababu Ruge he gave too much to the society.
Itakuwa ni burudani baada ya hapo kidogo.
Na kwa sababu alikuwa anaonekana kwamba anasaidia yule, anasaidia yule, labda nyumbani akuwa hana muda zaidi kukaa na familia.
Tunamfahamu Ruge Mutahaba au tulikuwa tunamuita Boss Ruge au kama alikuwa Ruge, alikuwa anapenda muziki.
Kwa hata familia pia ikabidi iingie na kinyongo, labda sio kinyongo, lakini tashwishi ya kuona kwamba Ruge, mbona you're too much into other people and forgetting about us.
Kwa hivyo kuna wimbo ambao nilikuwa nimekwambia awali alikuwa anaupenda ambao alikuwa anaimba, ameweka kama ringtone, na nakumbusha kwamba kama ulikuwa una chat na Boss Ruge kwenye WhatsApp, ukiangalia status yake, unajua akabadilisha status kwenye WhatsApp, alikuwa anabadilisha picha.
Lakini nashukuriwe Mungu kwa sababu wamesema kitu kizuri sana familia. Mwashi kasema kwamba wamewasamehe wale wote ambao walisema maneno mabaya juu ya Rugemalira.
Kwanza kwa simu alikuwa ikiweka picha,
Lakini
Lakini pia na wao wanamuombea msamaha Ruge, wanaomba radhi, si ndio?
pili alikuwa na status moja tu ambayo anaandikiwa hapo, Isaya 43.
Kama kuna jambo lolote vile Ruge alikuwa amelifanya, basi wameomba msamaha. Hii kwa sababu wakati wanatusikiliza huwezi kujua adui alikuwa nani, rafiki alikuwa nani.
Tunaendelea na ratiba. Kwa hivyo kwa wale ambao sana sana tunakujua madaktari wapo, serikali wapo, wasemaji wa serikali wapo wengi, mawaziri tunajua Afsa Karume kwamba pia atakuwa na salamu za rambirambi, Mheshimiwa Hamis Kigwangalla, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe.
Kwa hiyo ujumbe umefika. Huwezi ukaendelea kumhold marehemu kama hata alikuwa amekukosea. Kwa hiyo kizuri na kikubwa unasamehe kwa faida yako, lakini pia na wewe umeshaombwa msamaha kama kweli alikukosea, kwa sababu kuna mambo mengine inaweza hatujui, labda kweli alifanya kosa kwa mtu fulani na umeshindwa kuongea hewani na kuwatu wafahamu kwamba umefanya makosa.
Kwa hivyo tunaendelea tu kubaki uwanjani, tulikuwa tunaruhusu wale ambao wana kazi sasa hivi waendelee, lakini kuna wengine tulikuwa kwenye ratiba, na Mheshimiwa Rais alikuwa ameomba akimaliza tu angeweza kuja tuachie nafasi tuwe huru tuendelee na masuala mengine, na alikuwa na kweli watu wameguswa.
Familia ya Ruge Mutahaba imeomba radhi kwa chochote kile ambacho walikuwa wamekukosea. Basi tunaomba kivyako vyako kindani ndani upokee pia msamaha ili tuweze kuendelea mbele. Bwana Masudi, pia tuna Radio 5 wanatusikiliza live kutoka kule Arusha. Wamesafiri all the way from Arusha na wako hapa kuhakikisha kwamba wana cover mambo haya, nenda kuwa vizuri sana.
Kwa hivyo sisi tunaweza kuendelea na ratiba. Ratiba yetu kuna video maalum ambayo inazungumza maisha ya Ruge Mutahaba.
Pale mwanzo nitaka kuongea kitu alafu kakata nikasema hivi, Ruge angeweza kuamka leo alafu akaona umati wa watu tangu jana alivyokuwa ameshuka airport, wa kina mama kina baba wanakimbia wanasukuma gari, na angeweza kuona umati wote ambao umekuja kumwambia asante kwa maisha aliyoishi.
Muziki wa wasanii wengi, THT wapo, lakini pia MOAT wapo pale, na pia wakilishi wengi kutoka vyombo vya habari pia tuko nao. Kwa hivyo ratiba itakuwa inaendelea baada ya hawa ndugu tunatoa heshima zetu tunaaga, lakini kuna masuala mengi.
Nafikiri angeweza kuongeza siku zingine za kuishi.
Wimbo utakuwa unakuja baada ya
Kwa lile swala la familia kumkosa sana mtoto wao anapofanya jambo kwa ajili ya jamii, wakati mwingine inaleta raha, lakini kuona kwamba
heshima zao.
Pia tungependa kuomba waheshimiwa viongozi na wale ambao tuko hapa ndani kwamba ratiba yetu inaendelea, kwa unaweza ukapita kutoa heshima na baada ya hapo ukarejea ukaketi, kama alivyozungumza Baby Kabai kwamba kuna salamu za ambazo zitakuwa zikitolewa kutoka maeneo
anahudumia zaidi ya watu wa familia, si ndio? Kwa hiyo kinakuwa ni kitu kizuri. Ratiba inaendelea. Aha, naona utaratibu unaendelea hapa wa watu. Sasa sijajua kama watu wengine wameshaanza kuruhusiwa kuingia na kuaga
Nafikiri watatangaza vizuri kwamba kina nani wanatakiwa pia wapite na watu wengine tuende.
mbalimbali ambayo Ruge amekuwa akifanya nao kazi katika uhai wake. Ukizungumza habari ya mkoa wa Dar es Salaam, ukizungumza habari ya serikalini, ukizungumza habari ya marafiki, ukizungumza habari ya watendaji katika vyombo vya habari, wote tutapata nafasi ya kuweza kuwasikia wakiwa na machache ambao wanaweza kuzungumza.
Wakati umesema lile swala la familia kumkosa nyumbani halafu akaonekana anafanya kazi kubwa, ni kitu cha kujidaia kwamba kumbe tulileta shujaa ambaye hajakuwa na manufaa katika familia tu, lakini amekuwa na manufaa katika taifa.
Lakini pia muda mchache ujao tutacheza video ambayo itakuwa ikielezea maisha ya Ruge.
Masudi, tuongee na wazazi wote. Unapokuwa na mtoto hujui utazaa nani. Ruge amewasababisha wazazi wake leo kwenye msiba wake.
Ndio, wakati tunaitayarisha hiyo video, ningependa kwanza hiyo video tuanze kuiangalia video kwanza, alafu tutayarishe wimbo ambao nafikiri kama Mende atakuwepo tayari kwenye huo wimbo atatueleza kidogo historia fupi kuhusu wimbo, alafu atatuimbia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefika, rais mstaafu amefika, mawaziri na viongozi wengine wa vyama mbalimbali wamefika, lakini vyombo vyote vimeungana kwa ajili ya kuhakikisha kituo kinakuwa hivi. Unaweza kugundua kwamba huwezi kujua mtoto aliyekuwa naye anaweza kaja kama na impact kiasi gani. Kwa hiyo wanatoaga mimba ovyo ovyo wasitoe mimba, na watu tusiwachukulie poa watoto wanaokuwa tumewapata.
Lakini video hizi hapa ni video ambayo tunasema ni maisha ya Ruge Mutahaba. Kutakuwa na video mbalimbali, lakini hii hapa kidogo kwa dakika 5 tutafocus kwenye hii video ambayo inaongea kuhusu maisha ya Ruge Mutahaba.
Usitoe ujauzito kabisa, kwa sababu hujui umebeba nani. Anaweza kaleta heshima kwenye taifa na hata kwenye bara zima. Hiyo ilikuwa ni ujumbe wangu tu Masudi saizi kuambia watu wote wenye ujauzito, kama unaona ujauzito unatusikiliza, na hata kama mtu amekukimbia usitoe, kwa sababu huwezi kujua ulichokibeba, huenda umembeba Ruge
Lakini kuna mengi, na kama tumesema Ruge huwezi kumaliza Ruge. Tumeweka video dakika 5, 3, 2, lakini huwezi kumaliza, sio kwa maneno na sio kwa kinachonishangaza jana ni kuona mamia na maelfu ya watu wanafuata msafara kutoka airport mpaka wamefika Clouds, na wengine wamepanda mpaka Lugalo.
kabisa. Tumepokea salamu nyingi sana kutoka kwa Karis, amesema hapa namna ambavyo mpaka Mheshimiwa Rais ameweza kuja kutoa heshima za mwisho. Rais mstaafu ambaye naye amefanya sana kazi na Ruge, lakini mawaziri mbalimbali, lakini pia tumepata salamu nyingi sana kutoka kwa taasisi mbalimbali za hapa ndani ya Tanzania zimemzungumzia Ruge vizuri sana.
Lakini Ruge alikuwa always behind the scenes. Tumeanza kurekodi behind the scenes za Fiesta na Fursa kwa kumbukumbu zetu. Tulikuwa hatuna maana kuonesha sasa hivi kwenye public, lakini ikabidi tuoneshe. Ruge wakati wote tunafanya production, yule jamaa yuko kule nyuma, anakuwa mbele kwenye rehearsal, lakini wakati show inaendelea hayuko mbele, anawachia wasanii na wapenzi wa muziki na show waendelee kuwa mbele, anaendelea pale.
Lakini hapa tujifunze kitu kingine Haris, wakati mwingine kama unaweza Haris, huwa unanisifia mimi bado nikiwa hai, eh? Ni vizuri pia haya mambo watu wakiyasikia wakiwa hai ni vizuri sana, unajua eh?
Video kama iko tayari, tungependa kuangalia video alafu tutakuja kwenye wimbo.
Sawa, msiba unafanyika, shughuli inafanyika, lakini najua kati ya kuanzia jana, juzi, majuzi, salamu ambazo zimekuwa zikitolewa na watu, wakati mwingine ni vizuri ukimwambia mtu akiwa hai, si ndio?
Kumbuka tunaendelea bado na masuala mengi, tuna wengi ambao bado wanawasifu Bwana Ruge Mutahaba. Tuna wawakilishi mbalimbali kutoka TCRA, tuna wawakilishi kutoka serikalini, tunao watu wangependa kuzungumza kuhusu Ruge Mutahaba.
Na mimi nafikiri Masudi, tukiwa tuko na TJ pia kutoka Channel 10, tufikishe ujumbe huko kwa Tanzania. Ruge kama amekuwa mbegu, basi yote mbegu ya kutubadilisha katika fikra zetu, kwa maana kwamba kama kuna kitu Masudi amekifanya kizuri wakati Masudi huko mzima.
Kwa hivyo baada ya kupita hivi, tungependa wao tuketi chini na baada ya hapo tuendelee na ratiba yetu.
Ndio maana mimi najitahidi sana nikikutana na mtu kama kuna kitu kizuri amekifanya nimwambie pale pale, Masudi you are doing great, Masudi umenisaidia moja mitano, kuliko watu wengi leo wanaumia wanalia, sio kwa sababu Ruge amefariki, lakini walikosa nafasi ya kumwambia Ruge, wewe ni shujaa, umefanya vizuri sana, kwa sababu mtu huwezi ukamwona tena, unabaki na lile donge maishani.
Kama video tungeweza kuipata ingekuwa vyema kabisa, na baada ya hapo tupate huo wimbo. Na pia nichukue nafasi hiyo hiyo wakati video anatayarisha, nichukue nafasi hiyo hiyo pia kusema asante sana kwa media partners, vyombo vya habari washirika.
Kwa hiyo nafikiri hii tusaidie Watanzania tubadilike. Kama mtu amefanya kitu kizuri tumwambie wakati bado yuko mzima, bwana TJ umefanya kitu kizuri, fulani umefanya kitu kizuri, kuliko kusubiri akala.
Tunao RPP Media ambao wako na ITV, Capital TV, Radio 1, Capital FM, East Africa TV, East Africa Radio, EFM, TVE, Star TV, AFM, Channel 10, Azam TV, TBC, Clouds
Ruge angesikia maneno haya ambayo kwa hizi tangu tarehe 26 mpaka leo watu wameyasema, tungekuwa tunamwambia wakati bado yuko mzima Ruge, I'm telling you, tungeongeza hata wiki moja kwenda ya kuishi.
TJ, ungepata nafasi ya kukutana na Ruge, najua ushakutana naye, lakini nasema kama ungepata nafasi ukaambiwa hii nafasi ya mwisho, ungemwambia nini?
TV, Magic FM, Jembe FM, Times FM, Pambazuka FM, RFA, Highlands FM, Planet FM, Passion FM na wengine
Ningepata nafasi moja tu, ni Au amegusa mioyo ya watu.
Asante sana
Naomba nipende kuwakumbusha tena kwamba
Nafikiri Harrison pia alilizungumza hivi, laiti angefufuka akaona jinsi gani watu wameitika toka alivyoshuka airport ya Mwalimu Nyerere pale, basi asingeweza kuamini.
tukimaliza mstari huu baada ya hapo mwisho, tukimaliza mstari huu nitaomba tutachukua nafasi zetu tutaketi. Zoezi la kupita na kutoa heshima litaendelea tena baadaye kidogo.
Sio siri
Tutakachofanya ni kwamba tutakwenda na ratiba yetu kama ambavyo ilikuwa imepangwa hapo awali.
na watu wameweza kumjua. Kuna watu wengine walikuwa wanamsikia, kuna watu wengine walikuwa wanafahamu kwamba okay, kuna mtu anaitwa Ruge, lakini hawakujua ukubwa wake.
Tutapata nafasi ya kuona maisha ya Ruge akiwa kazini, wakati wake wa uhai wake. Alafu baada ya hapo tutasikia salamu kutoka maeneo mbalimbali ambayo Ruge amefanya kazi pamoja nao kwa namna moja ama nyingine, ambao wameguswa na wangependa kuzungumza.
Leo wameweza kujua ukubwa wa Ruge. Leo wameweza kujua impact yake katika taifa, sio tu ndani ya nchi, lakini hata nje ya nchi.
Najua tunafahamu kwamba wengi wetu tungetamani sana kila mmoja akapata nafasi ya kuzungumza, lakini muda wetu unakuwa ni mchache sana.
Asante sana TJ pamoja na Harris. Ngoja tusikilize kutoka kwa Kibonde, nadhani kuna maelekezo pale.
Wachache kati ya wale ambao watapata nafasi tutawaomba watakuja hapa mbele kwa kifupi, wataeleza machache, alafu baada ya hapo tutaendelea na utaratibu wetu ili tutoe fursa kwa Watanzania wengine wote ambao wanatamani kuja kutoa heshima za mwisho kuelekea kwa mpendwa wao, rafiki yao, ndugu yao, yule aliyewagusa mara nyingine hata bila ya kumuona katika maisha yao, kwa sababu ya kile ambacho alikuwa akiamini. Baby Kabao, unakumbuka swali lake moja alikuwa akiuliza nini? Una macho gani? Baba, hunielewi eh? Namna ambavyo Ruge alikuwa akizungumza kwa lugha ya upole, kwa sauti ya upole sana
Sana. Hata wakati anakufokea ilikuwa kwa sauti ya upole. Yaani Ruge alikuwa na uwezo wa kukurushia madongo kwa sauti ya upole kabisa. Anakuambia siku hizi hampendezi, mnanenepa sana, au ni chakula cha bure hapa. Yaani lakini unaelewa message. Kwa hivyo alikuwa sio mtu lazima atumie sauti kwa nguvu ili atume message yake. Tunamkumbuka kwa mengi, lakini pia tunamkumbuka Ruge kwa uwezo wake ya kwamba una tatizo Ephraim, alafu anakuja kunikopa mimi pesa ili akusaidie wewe.
Naam. Naam.
Yaani unaenda unamwambia bwana bosi kuna tatizo hili na hili, anaenda na mkopa mwingine ili akusaidie wewe, lakini yeye atajua vile atalipa pale.
Wewe
Ni watu wachache ambao wana uwezo huo kabisa.
kabisa.
Na tumebarikiwa sana, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu alitupa nafasi ya miaka 48 ya kuwa na huyu mtu ambaye sasa hivi Tanzania inamlilia, familia inamlilia, Clouds inamlilia, tasnia ya habari inamlilia.
Naam.
Sio watu wengi wamepata karama hii, ni wachache. Kwa hivyo kama tulipata nafasi ya kuwa naye, tumsherekee, tumkumbuke, tumuage vizuri. Angependa hivyo nafikiri.
Naamini wale wote ambao wamefanya kazi pamoja naye kwa karibu, hasa wale ambao wamefanya kazi naye Clouds, wataelewa kwamba mlango wa Ruge huwa haufungwi. Ulikuwa ni kwamba ukifika ofisini kwako utakuta mlango uko wazi, ukitaka kuingia ni kugonga tu mara moja, au unaweza mara nyingine hata ugonge, unapitiliza moja kwa moja. Atakuuliza tu nini, unataka nini, kuna tatizo gani? Alafu anakusikiliza kile ambacho unataka kumueleza, atakusikia, anaweza kutatua hapo hapo, atatatua. Ameshindwa, atakwambia subiri, nitakwambia baadaye, au nitampigia nani fulani, subiri. Alafu anafanya kwa utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba jambo linafanyika wakati wowote, saa yoyote, anapokuwa ndani ya jengo la tunaita mjengoni.
Mjengoni ndio. Sasa tu kama tupo tayari tunaweza kupata video ambayo inaongelea kuhusu maisha ya Ruge. Tutakuwa na video nyingine chache chache. Mstari huu ukimalizika kutoa heshima kwa mpendo wetu Ruge Mutahaba. Baada ya hapo tungeenda kwenye wimbo. Kuna stage ya nje ambao kuna wasanii kutoka kwaya, gospel team ambapo pale THT wapo pale. Msechu ametoa wimbo wa Tutaonana Baadaye, remix ya Ruge. Kumbuka hawa ndo walifanya wimbo wa Tutaonana Baadaye baada ya wale watoto ambao walifariki kule Arusha. Sasa ametoa remix hii ni ya Ruge Mutahaba. Mrisho Mpoto yupo pale, wengi wapo pale ili kutoa na kuimba, kuwafariji wanafamilia na wengine wote. Kumbuka kutakuwa na zoezi nyingine ya kuaga na kutoa heshima kwa Ruge Mutahaba, lakini sasa hivi tutaendelea na ratiba. Asanteni sana kwa uvumilivu wenu, tupate hiyo video. Asante.
Tugeuze macho yetu kuelekea katika runinga ambazo zimezunguka katika eneo hili. Wale walio ndani wanaziona ziko karibu yao, wale walio nje pia naamini pia mnaweza kugeuka kuangalia maisha ya Ruge akiwa hai, alikuwa akitenda namna gani.
Wakati video inaendelea, ningependa kuuliza wale ambao wako nje kwenye bench ambao waliambiwa baada ya muda wataingia ndani, kuna taratibu ambao tutakuwa tunaruhusu ndani ili waweze kukaa kwenye upande wa pili. Wale ambao
Ulipotazama nchi hii, uliona milima miwili iliyotengwa na ombo lisilovukika kirahisi. Upande mmoja uliojaa kila chenye thamani na rasilimali tele, na upande mwingine uliojaa vijana wenye nia na njaa ya kutoboa. Kwa uwezo na ufahamu wako, ungeweza kuamua Kwenda kimya kimya na kuzikumbatia fursa, wewe na watu wako wa karibu. Lakini ulizianika fursa na ukaonesha namna unavyoweza kuzikamata. Ulianza kwa kujenga daraja kuunganisha pande hizi mbili, ukazunguka Tanzania hii ukituambia tukimbilie upande wenye rasilimali na kubadili maisha yetu na uchumi wa taifa letu. Ukasafiri usiku kucha, ukasimama majukwaani mbele ya maelfu ukisisitiza, jitathmini, jiamini, jiongeze, kamata fursa, twenzetu. Hizi ndizo fursa 10. Ongeza thamani kwenye biashara yako. Anzia sokoni. Vikatujengea fikra mpya na ukatuleta pamoja kuazimia wajibu kwanza kabla ya lawama, kupitia Azimio la Kagera. Ruge, kinara wa ushauri wa biashara wa kutengeneza na kuzigawa fursa. Ulikuza brandi nyingi changa kupitia platform ulizozitengeneza kwa mikono yako mwenyewe. Mentor wa wajasiriamali wa Tanzania, tuna mengi ya kukukumbuka nayo. Jasiri mwongoza njia, Ruge Mutahaba.
Nawasili sasa hivi karibuni ndani.
Ambayo ilikuwa inamwelezea Ruge kwa kifupi sana.
Wageni waheshimiwa, tutapata nafasi nyingine kusalimia familia.
Nimeambiwa tayari pia kati ya redio ambazo zimeungana na sisi hapa live ni pamoja na 101.7, 107.3 UFM, 107.3 UFM.
Sasa hivi tujaribu tu kupata nafasi zetu za kuketi, na baada ya hapo tuende kwenye mengine. Tutataka kujitayarisha kwa wimbo, lakini kabla tujapata wimbo, ningependa
Ukachonga barabara kuelekea sokoni, ukautanua mnyororo wa thamani na kuongezea thamani kupitia matamasha makubwa. Kwanza Summer Jam, baadaye Fiesta, na kupitia vipindi mbalimbali ulikuza muziki wa nyumbani na ukakuza Bongo Flava. Tukashuhudia ukuaji mkubwa wa bendi na live performances. Umejenga majina makubwa ya wasanii. Sanaa ikawa njia rasmi ya kipato kwa mamia ya vijana. Umeipambania heshima na thamani ya sanaa yetu kwa kwenda 100% local. Tuna mengi ya kukukumbuka nayo. Jasiri mwongoza njia, Ruge Mutahaba. Tena na tena, na wala sio kwa kuwa hukuwa na chaguo lingine. La hasha. Ulizaliwa Marekani, ungeweza kuamua kuwa raia wa Marekani, lakini ulirudi Tanzania kwa sababu ulipenda kuwa karibu na familia yako, watunze wazazi wako, mama na baba na wadogo zako. Ulianzisha kampeni nyingi za uzalendo kama Ishi na Mimi, Naiaminia Tanzania, Mimi na Shujaa. Ukatunga nyimbo nyingi kama vile Hello Hello Tanzania. Wakati tukibanjuka na Fiesta, uliuaminia utalii wa nchi yetu. Ukakosa maneno ya kusema isipokuwa Tanzania Unforgettable. Hukuwahi kuitusi nchi, hukuwahi hata kutamani kwenda kuishi nchi za wengine. Hata kutibiwa ulitamani uwe hapa hapa nchini tu. Wewe ni mzalendo, sio wa kuigiza. Tuna mengi ya kukukumbuka nayo. Jasiri mwongoza njia, Ruge Mutahaba.